Alaikum ustazi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kwema?
Kwema, karibu sana.
Asante. Yule si ndo ambaye ameniambia anaumwa?
Ndio ustazi.
Mbona anaonekana yuko sawa kabisa?
Madam, karibu. Nipo na rafiki yangu mpya anacheza naye.
Asante sana. Baba Kidawa.
Naam.
Samahani. Nilikuwa naomba mimi niondoke nikaendelee na majukumu mengine.
Asante sana. Na pia nashukuru sana kwa ujio wenu.
Asante sana. Kidawa, hakikisha kesho asubuhi unawahi kuingia darasani, usichelewe.
Sawa madam, bye.
Shekhe. Na mimi naomba nisikae tena, niwahi kufanya majukumu yangu.
Asante sana ustazi.
Inshallah.
Tutawasiliana.
Inshallah. Kidawa, hakikisha leo unawahi madrasa, sawa?
Sawa shehe.
Inshallah.
Karibu sana ustazi.
Shukrani sana.
Ah.
Wewe ulikuwa umekosa. Jisha hapo. Zamu yangu. Hii sijakosa.
Umepeleka viwili baada ya kimoja.
Kwenye kuna kazi. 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 Kwenye kuna kazi.
Nalonga vino. Binti nimemuona. Maso gangu yamemuona yule binti. Kepesi mno. Kabinti kepesi kama karatasi. Sasa ninachotaka mimi, kale binti kale kabinti kale kaingie kwenye chama chetu. Kaingie kwenye chama. Na Mwecha, na kuagiza Mwecha, yule binti mfuatilie, mfuatilie na umjaribu. Na kuamini sana Mwecha, mjaribu yule binti tuone haya ninayosema yana ukweli ama hayana ukweli. Na kuamini sana Mwecha, fanya kazi yako.
Kibuyu iko, kibuyu iko chalongalonga, kibuyu iko kibuyu iko, kibuyu iko, kibuyu iko chalo.
Watu
Mkuu, mimi nimekuelewa, mimi nimekusofomanga. Kama umesema yule mtoto ni mtoto mdogo, basi hilo limekwisha. Kama ni mtoto mdogo kama punje ya mchele, hata mtoto mdogo haiwezi kumsumbua.
Mmemsikia mwenye Mwecha, mmemsikia. Mimi namwamini sana huyu. Na nyinyi mnatakiwa mfanye kazi ili muwe kama kasema Mwecha. Mfanye kazi, mwache nini? Kwa sababu kazini kwenu kuna nini? Kazi.
Una
Wewe. Emrudi hapo. Wewe unaniona mwalimu wako, kwanza hujasalimia. La pili umechelewa kufika shuleni. Una matatizo gani wewe? Una adabu? Hujaelewa vizuri na wazazi wako kwa?
Heshima sio kwa mdogo wala mkubwa, mwalimu au mwanafunzi. Hata wewe pia ulipaswa kunisalimia, hujanisalimia, huna heshima.
Wewe. Hebu nikufundisha adabu, mshenzi wewe. Kaa tu hapo, unakuja shuleni una adabu. Unataka kumfundisha mwalimu adabu, unaweza kunifundisha mimi adabu wewe? Jinga wewe. Jambo lote linaanzia kwenu. Unashinda kukaa na wazazi wako kwa kulea vizuri, unaleta ujinga ujinga wako. Ah, kwenda darasani. Nenda darasani. Wewe unaweza kumvunjia nani adabu mwalimu Chuma? Mimi ni mwalimu Chuma, shule mzima wananijua yeye. Mweupe papai.
Mkuu, nilikuwa naomba faili la Chiku.
Chiku. Chiku nani?
Mkuu, Chiku huyu mwanafunzi aliyejiunga na shule yetu, na wewe mwenyewe ndio uliompeleka darasani wakati mwalimu Chuma anafundisha, na ulimtambulisha kwa walimu wote kuwa ni mwanafunzi mpya.
Madam Samia, unasemaje? Mimi saa ngapi nimepita mwanafunzi huko darasani? Una uhakika kweli kuna mwanafunzi anaitwa Chiku amekuja hapa shuleni kwetu?
Ndiyo mkuu, tena anasoma darasa la 7B.
Hmm?
Marhaba vijana, mjambo? Kaeni, kaeni. Asante mwalimu. Eti wanafunzi, humu darasani kwenu kuna mwanafunzi anaitwa Chiku. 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 Kumbe wewe. Unajua Chiku? Huyu Madam Samia hapa alikuja ofisini kwangu na kaomba faili la kwako. Sasa nikamuuliza, wewe faili la Chiku la kazi gani? Unajua alichonijibu nikaamini kweli hapa duniani kuna watu wamezaliwa kwa ajili ya husda na roho mbaya tu. Akaniambia bila kuona aibu eti hakuna lolote zaidi tu nafsi yake, moyo wake haukupenda, yaani unakuchukia kupita kiasi. Lakini usijali mama, mimi ndo mkosa. Kwa hiyo naomba nisamehe sana, tafadhali nisamehe. Unajua nimetoka nilipotoka, nimekuja hapo ulikuwa umekaa umepumzika mwenyewe, nimekuinua. Naomba unisamehe, sawa? Kaa tu chini uendelee kusoma. Furahia masomo yako.
Una simba na mbuzi mkali taka kumkamata.
Mkulu. Mkuu.
Oh, naja niza niza niza. Nendeze ona tu. Nendeze ona tu. Nendeze ona tu. Nendeze ona tu. Wewe mwana go mama. Naonga vino.
Mkulu.
Mdogo wako kiboko. Mdogo wako umenipa jembe. Mdogo wako bwana gwiji. Tena mchawi kweli kweli. Ndio maana kwenye kikao cha jana usiku nikamchagua yeye aende kwa huyo binti Mvelu. Binti bwana, kuna binti mweupe pepe pepe. Huyo binti kiboko. Ujio wake sijaujua una nini, kwa sababu hata tunguli zangu humo ndani zimetingishika siku mzima. Kwa hiyo inamaanisha huyo binti ni hatari. Wewe mwana go mama.
Mimi nafikiri mkuu, mdogo wangu anaweza hii kazi. Jeshi la mtu mmoja lile anaweza, lakini kama pia itahitajika mimi kuongeza nguvu, nipo tayari mkuu.
Kama kaka, kama mdogo, nyinyi wote ni hatari. Mimi wakati huja kuwepo jana kwenye kikao nikawa na hofu hofu kidogo, kwa sababu unajua nilikutuma kule Kibomenda, lakini sasa ujio huyu mtoto mweupe pe kama papai la Tunguje, kwa kweli naamini kabisa kazi ataifanya na majibu mazuri bila shaka tutayapata. Nado nado nendeze nado nendeze nado.
Sasa huyo mke wako ndio atakuwa fimbo ya kukuchapia wewe. Mpuuzi wewe.
Na mchongo na usikilizia na mchongo. Na mchongo na usikilizia na mchongo. Na mchongo na usikilizia na mchongo. Yaani huyu dem nilizani mgumu, kumbe ni mwepesi hivi. Sasa kitu gani kilichokuwa kinasumbua sumbua watu? Ngoja sasa nikurambe. Umeingia katika miziki sio? Na mchongo na usikilizia na mchongo. Na mchongo na usikilizia na mchongo. Na mchongo na usikilizia na mchongo. Na mchongo na mchongo na usikilizia na mchongo. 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 Sasa ngoja nikurampe. Huwezi kuwa mweupe hivi alafu nishindwe kukurampa, nishindwe kukuonja. Wewe ni mtoto mdogo tu. Hivi vipi? Mbona kama sielewi? Mbona kama vile sijui nini kimeendelea hapa. Wewe Chiku. Wewe Chiku. Watu. Watu. Wewe Chiku. Wewe Chiku. Wewe Chiku. Wewe Chiku. Wewe Chiku. Saga hakuna. Saga zimekwenda. Saga umezichukua. Wewe Chiku. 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 Chiku amechukua. Chiku amechukua. Chiku amechukua. Chiku. Wewe Chiku. Wewe Chiku. Wewe Chiku. Chiku. Watu. Wewe watu. Watu. Watu saga zipo watu. Mchongo na usikilizia na mchongo. Watu. Watu si mnaona lakini eh? Watu si mnaona lakini eh? Chiku alichonifanyia. Tarudi kwa ajili yako wewe. Tarudi kwa ajili yako wewe demu wewe.